Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda amefunga mafunzo ya wiki 3 ya vitendo kwa wajasiriamali 300 ambao wamefundishwa namna ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, lakini bidhaa za kusindika zinazotokana na vyakula na matunda. Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Kwa tunaangalia shughuli zetu za maendeleo, lazima tuangalie kundi la kina mama hili kwa macho makali na mazuri zaidi.
Akizungumza wakati wa utoaji vyeti kwa wahitimu hao wa mafunzo ya ujasiriamali, amesema halmashauri sasa zina wajibu wa kuhakikisha wanawasaidia wajasiriamali hao katika kutafuta masoko ya ndani na nje ya nchi, kwa kuwa bidhaa zao wanazotengeneza ziko katika ubora unaokubalika.
Kundi hili hili sasa jaribuni kulichakata kidogo, tushuke katika kila tawi tuone tuna wanafunzi wangapi waliopita kwenye mafunzo haya kutoka katika kila tawi, kila tawi. Na kila tawi tutagundua ni mashina mangapi tuna vichwa ambavyo inaweza kuwa ni chachu ya kuanza kusukuma maendeleo katika eneo letu la jimbo la Ukonga. Mimi naamini tukiipanga vizuri hii program, tunda lake wala hamtachelewa, mtaliona haraka sana.
Mara nyingi tulikuja kugundua kwenye 10% waliopata zile 10% hawatoki kwenye kata ile. Kwa hiyo tumesimama na mwenyekiti, tumekemea, na tunapokwenda tunataka tujue orodha ya watu waliopewa mikopo hiyo wanatoka kwenye kata gani. Kwa hiyo tukaja kugundua watu wanaandikwa, lakini wanaletwa na watu wa maidara huko, lakini baadaye wanasema wanatoka Pugu. Tukaja kugundua kwamba watu sahihi walengwa hawapewi mikopo hiyo.
Diwani wa kata ya Pugu Himelda Samjela, ambaye ndiye mratibu wa mafunzo, amesema wajasiriamali hao sasa wanaweza kutengeneza bidhaa mbalimbali kwa kuzingatia ubora unaotakiwa na kuomba kuingizwa katika maonyesho mbalimbali ili kuzionyesha bidhaa zao.
Haya yote tunayafanya kwa ajili ya kuwaongezea uwezo wa kujikwamua kiuchumi. Kila mwanamke, kila baba, kijana aweze kwenda kufanyia kazi mafunzo aliyofundishwa ili muweze kufanya biashara zenu, ili muweze kufikia malengo yenu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.